Vijana wanaotumia dawa za kulevya nchini wako katika kiwango cha asilimia 48.7. Asilimia 53.8 ya vijana hao ni wanarika ambao wamewaona wazazi wao wakitumia dawa za kulevya. Dawa zinazotumika sana ni tumbako asilimia 32, pombe 36, miraa asilimia 31.5 na bangi asilimia 9.8. Nchi zinazoongoza kwa matumizi ya dawa aina ya shisha ni Ufaransa kule Paris, milki za Kiarabu, Morocco, Marekani, New York na Uturuki. Halida, kumekuwa na swala la baadhi ya viongozi na wanasiasa wa ngazi mbalimbali tu, si pwani peke yake, kutajwa kwamba ni wanabiashara wakubwa mahiri katika hili swala.
Naam.
Je, siasa ikiingia katika hili swala na hawa viongozi linatatiza vipi katika juhudi za kupigania pengine uraibu huu kumalizwa kabisa?
Naam, swala la siasa ni swala gumu hasa katika kuangazia masala ya madawa ya kulevya, kwa sababu jambo lolote lile, hata likiwa ni jambo la wazi, jambo la haki kabisa, ikiwa litaingizwa siasa, basi huwa inabadilishwa, inakuwa sasa yule mtu haonekani kama yeye amefanya mabaya, inaonekana kama analengwa na wapinzani. Na ni jambo la kusikitisha, kwa sababu mara nyingi utaona wanasiasa pale jambo ambalo linaangaziwa kwamba amefanya makosa fulani ama anaendeleza biashara mbaya ambayo haikubaliki, akigeuza tu yale maneno, akianza kusema hawa ni maadui zangu wa kisiasa, basi inakuwa lile swala hata haliangaziwi tena. Na hii ni shida ambayo tunayo sisi kama jamii, kama ya Wakenya, ambayo kila swala tukisema kuna shida hii, kuna ufisadi, haya mambo yote yanachangia pakubwa katika shida hii ya masala ya madawa ya kulevya.
Naam.
Population ya Mvita, day population is almost twice the population ya night time. Na wale ambao wengi ukiangalia katika zile takwimu ambazo zimetolewa na serikali, utapata kuona wengi ni watu ambao wanakuja kama vile wanaojiuza kimwili. Unaambiwa usiku hawawezi kufanya ile kazi mpaka watumie yale madawa. Na wengi ukiangalia ni watu ambao si wa pale Mvita yenyewe. Vile vile pia ukiangalia wale ambao wanatumia haya madawa kama hawa watoto wa mitaani ambao wanakuja saa zingine labda wanavunja side mirror ya gari wanatoroka nayo. Hii yote kuna vile ambayo inaingiliana na madawa ya kulevya. Na sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu mara nyingi tumekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba swala la kuwaingilia, kuwapiga wengine, mara tunasikia wanauliwa na mambo kama hayo, huwa inapeleka ile swala chini ya maji kwa ufupi, lakini haitatui ile shida ikamalizika. Kwa hivyo ni lazima sisi tuanze majadiliano kama viongozi kwanza wa hapa hapa, wanasiasa, viongozi wa kidini. Mama ameelezea shida zilizopo ambao ni kweli kabisa. Kina mama, they are the ones who bear the brunt of this fight, hii shida, sorry, ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo lazima tuweze kukaa, tuweze kujadiliana na tuwaite vijana wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaathirika, wao ndio wanajua pale mwiba unadunga zaidi. Waweze kutoa maoni yao na tutafute njia ya suluhu ya kutuletea sisi afueni.
Wako hapa wengine ambao walishatumia, wengine bado wanang'ang'ana kuacha, tutakuwa tuwasikia maoni yao. Surea, hili swala la kwamba hatujapata mtu kabisa ameingizwa kizimbani kusemekana kwamba yeye alikuwa analangua dawa, hata wale viongozi ambao wametajwa, wengine wametoka pwani, kwa nini? Je, hakuna nia na ari ya kupiga vita? Ni siasa zinachezwa, vijana wetu endelee kuumia, ama shida iko wapi?
Lofty, hakuna nia na ari ya kumaliza madawa ya kulevya. Kama ingekuweko tungeona action. Hata hawa vijana tunataka tuwasaidie. Tuna mipango gani ya kuwasaidia hawa vijana? Tunaongea juu ya rehabilitation. Kuna rehabilitation centers ngapi ambazo ni za bure hawa vijana tunaweza waokota tukawaingize ndani? Hakuna. Kila pahali lazima uwe na hela. Ikiwa yeye tayari chanzo kikubwa ambacho alichonacho yeye ni umaskini. Yeye mwenyewe ni maskini, ana frustration, ana depression, atatoa wapi 60,000 ya kwenda kuingia kwa rehabilitation center?
Naam.
Kwa hivyo I think there is no goodwill from the government, national government and county government.
Nani anafaa kuwapeleka mahakamani hawa viongozi wanaotajwa, hata kama ni kwenda kujitetea, yasiishi kwenye majukwaa ya siasa kama Halida alivyosema?
Ni changamoto kwa sababu ya ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hata uking'ang'ana, Sheikh Khalifa ameongea, maisha yao yamekuwa hatarini kwa sababu unajaribu kupigana na madawa ya kulevya, hata Haki Afrika, lakini hata ukishika mtu kimtia ndani, after 2 hours yuko barabarani anakuchekelea wewe.
That is the reality.
Naam.
Kwa hivyo we have to change the strategy. Tuangalie sasa wale wenye kuuza wataendelea kuuza kwa sababu serikali inawaruhusu waendelee kuuza.
Tutabadilisha mbinu vipi?
Tutafute mbinu ambayo sasa ni kukaa chini sisi kama jamii tuangalie kuna watu wametumwa haswa kuja kutumaliza. Sisi tutafanya nini tuhakikishe ya kuwa hatumaliziki?
Wametumwa, wametoka wapi?
Maanake ni wherever wametoka, kwa sababu ukweli ni kwamba Waswahili wakwambia lofti kikulacho kingoni mwako.
Tutajibu hilo swali Surea. Kweli wenyewe kwa wenyewe.
Kinachosikitisha twamaliza na wenyewe na hatuambiani ukweli.
Naam. Mheshimiwa, nitakuja kwako. Shehe, mmeshindwa maana mmetishiwa mpaka maisha yenu yako hatarini. Tuache sasa vijana wafanye watakavyo, Mwenyezi Mungu awasaidie.
Sisi hatukushindwa kwa sababu kiongozi wa dini anawajibika, ni wajibu na ni lazima kulingana na mafundisho ya Qur'ani. Si hiari kwamba uweze kuona munkari unafanyika ikiwa huwezi kuondosha kwa mkono, basi utumie mdomo kuweza kuondosha munkari kama ule. Sisi tulifika mpaka ngazi ya kukutana na rais na akatushauri tuchague polisi tunaowaamini tutakaoweza kufanya kazi na wao, na kama watu wanafuatilia, miezi 6 iliyopita ama 7 hawakushikwa vichuuzi wa mtaani, walishikwa wale wenye kuingiza na kusambaza katika bara hili la Afrika na Kenya. Ya kusikitisha, wakati huo wakishikwa hao, wakiwemo wale familia ya Akasha iliyopelekwa Amerika, wale waliokwenda Amerika mpaka leo hawajarudi, na mpaka sasa wako chini ya mikono ya mahakama ya Amerika. Lakini walioshikwa hapa Mombasa wote wote mahakama imewachilia na wako huru hivi sasa, wote ambao kwamba walishikwa na pesa na unga zikathibitishwa zikaonyeshwa vyombo vya habari kama nyinyi ambao kwamba walihudhuria wakaona.
Wako huru.
Hivi sasa la kusikitisha, wote wako nje. Sasa sijui hapa hizi juhudi zitaishia wapi. Mwisho ni mahakama. Ikiwa ni demokrasia, Waamerika ndio walikuja kutufundisha na Waingereza, hiyo demokrasia ifanyeni hii. Na ikiwa ni mahakama, wao wanajiona wako mbele, lakini la ajabu ni mahakama Mombasa ikaweza kuachilia ya Amerika, mpaka leo wale washukiwa wa madawa kulevya bado wako huko.
Naam. Naam.
Hiyo ni pingamizi kubwa sana.
Mahakama.
Na
Haya, wacha tupate maoni ya washiriki wangu hapa ambao wametoka maeneo mbalimbali. Swala ni la mihadarati. Je, tunapiga vita vizuri mbele ama miingilio ya kisiasa, mahakama, tatizo liko wapi haswa katika kaunti yetu ya Mombasa? Tuanze hapa mbele, dada, jitambulishe alafu tuelezee. Naona tayari ushashika kibumi.
Kwa majina naitwa Salma, na mimi ni mzazi wa mkazi wa Mvita, na kama mzazi wa kutoka eneo la Mvita nasema changamoto kuu iko katika wale wenye kufanya biashara na wale ambao kwamba wamewekwa kulinda usalama katika eneo bunge la Mombasa, kwa sababu tumejaribu kujadiliana na vijana na kutaka kujua ni shida gani ambazo zimewakabili ama zimewasukuma wao kama vijana kuweza kuanza kutumia mihadarati. Jambo la kwanza wanasema ni peer pressure na jengine huwa ni kukosa ajira. Lakini changamoto kuu ni kwamba wanasema hakuna an ear to listen to them. They don't know, people don't know what they are undergoing. Hawajui ni shida gani wanazozipitia ama zimewakabili ama zimewasukuma wao kufanya jambo kama lile. Na wengine wako tayari kutaka kujinasua katika janga kama hili, lakini hawajapata mikono ya kuweza kuwa embrace. So wana ile victimization, wana ule uoga wa kuwa mimi nitakapokuwa nimeacha nitakimbilia wapi. Kwa hivyo ni wakati mkuu wetu sisi kama wakazi wa jiji la Mombasa kuweza kujua ni vipi tutaweza kuwakurubisha vijana wetu na tujue ni vipi tunaweza kuwasaidia. Mama Suria amesema kweli ya kuwa wako wengi wanataka kuingia katika rehabilitation lakini uwezo hakuna. Kwa hivyo ni tuangalie kama viongozi wetu tutawafuata vipi na kuelezea kwamba jengeni rehabilitation ambazo zitasaidia vijana bila ya malipo. Vile vile pia wale ambao wako tayari kuweza kubadilika, ni safe house gani wataweza kuwekwa ili waweze kutoka katika ile masuala ya victimization na vile vile pia waweze kufanyiwa counseling mpaka warudi sawa kabla hawajarudi maeneo ambayo kwamba wametoka.
Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tunafaa tuweke kwa kina na tuweze kuyafikiria ni juhudi zipi tunaweza kuzitumia kabla hatujaweza kunyosha vidole vya lawama kwa yoyote yule, ili tuweze kusaidia watoto wetu na jamii yetu kwa jumla.
Naam. Na mwingine pengine wale ambao wamekuwa wakitumia wanang'ang'ana kuacha, kuna maoni yoyote ambayo anaweza kutuelezea? Naam, hapa mbele tupe kabisa taswira iko namna gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Abdalla Maalim Juma. Shekhe huyu wa katikati nafikiri anamjua babangu mzee Maalim Juma. Nimezaliwa Kaloleni Mombasa, mtoto wa mzee Maalim Juma. Babangu kufa 78, nikatoka Kaloleni nikaenda kwa shangazi yangu Kilifi, ndio naenda juana na udadangu Thurea Haris Ali Jama. Nilivyoingia Kilifi nikaketi nikasoma primary nikamaliza 7, nafikiri ni 82 ndio nilifanya CPE. Nilivyomaliza CPE nikawa nangojea results niende Kilifi Township Secondary. Mamangu akawa anafanya kazi Kenya Cashnut Korosoni. Alivyoretire tukarudi kwetu town Mombasa, ambako kuna nyumba ya mzee wangu mpaka sasa iko ni madrasa, Madrasatul Mahasna Kaloleni. Tukarudi paka nyumbani. Kurudi pale nikapata marafiki. Trigger hutokana kwa marafiki. Trigger wale marafiki ambao unasubiana nao. Kama yeye wala tumbaku na wewe utakula tumbaku, kama yeye avuta bangi na wewe utavuta bangi. Na mtaa wetu wa Kaloleni ndio ulikuwa kwa first class kwa maheroin. Nikajiona nimejiingiza tu mimi bila kujua. Nyumbani sijafukuzwa, mimi mwenyewe nikajitenga nyumbani. Waona mi sio mtu, nikiketi nyumbani nitaingia tamaa, nitachukua TV ya mamangu au nitachukua DVD nenda uza, nitamsononesha yule bi mkubwa. Afadhali nitoke niketi majalalani, niokote machupa, niuze nipate kipono changu cha kuvuta. Najua ile ni daily bread yangu, sitaki kuiba cha mtu. Lakini nimevuta ule unga, nimeanza 1984 kuvuta unga, kete linauzwa 30. Hivi sasa limefika 200, inauzwa 200. Bado navuta mpaka nimeonelea afadhali nije mbele yenu waheshimiwa niwaelezee maskani zote za dawa huniambii, Magodoroni, Godauni, Red Star, Zamaria, Kaloleni kwenyewe mpaka kuze chini huko ilikuwa tukifata dawa. Lakini sasa nimeamua nije nijinasue. Nilijielezea fasta kwa watu wa amani hawa, nikajielezea kwa madada zangu wengine walikuja katika advertisement fulani, nikapanda juu, nikajieleza mimi nimechoka na haya madawa, nataka ni change niwe kama nyinyi watu wazuri wasafi.
Naam.
Mimi ni mtu wa kuwa hivi, si mtu wa kuwa hivi.
Naam.
Mimi pia nataka niwe mtu mwema, na yote inaletwa na idol. Waweza pelekwa rehabilitation, ukiketi rehabilitation, after ushatoka rehabilitation huna kazi yoyote, utarudi pale pale maskani. Na ukirudi maskani wale marafiki watakuonea jealous, wakikuona umefura, umekula freshi nini, atafanya juu chini akuregeshe. Hata kama huna pesa, yeye yuko tayari anunue kitu mvute na yeye akuregeshe tena kwenye ile chama.
Akuregeshe pale. Naam, kaka umesema unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Mjuma.
Tutarudi kwako Abdalla, utuelezee sasa hivi umepiga hatua gani na unaona usaidike vipi ili uweze kujinasua katika hili dimbwi hili la mihadarati.
Ndio nimeamua nifike mahali kama hapa nije nieleze ile kinaga ubwaga wangu unaoniuma rohoni, ili nipate waheshimiwa kama hawa kina Limbogo wapate kunisaidia mimi niende rehabilitation, na nikitoka rehabilitation wanitafutie mahali msingi wa kuketi, ili nisiketi na ile trigger ya marafiki.
Lakini shukran sana kwa naam. Pole sana. Naam. Naam.
Wajua trigger ndio mbaya sana.
Mbaya kabisa. Naam, shukran sana. Karibu kaa kwa kiti hapo, utakuwa narudi kwako baadaye tena. Tumalizie nafikiri mheshimiwa pale katika maoni haya kwanza, awamu ya kwanza, tena tutafanya pumziko turudi tena. Mheshimiwa, kilio kama hiki hakiko Mvita peke yake, hata pale kwako pale Kisauni nasikia pale pia ni jumba la mambo kama haya. Je, unavipata vilio kama hivi? Mnavichukulia hatua gani mnavyovipata?
Asante sana Bwana Matambo. Hili ni janga ambalo liko pwani nzima. Nafikiri viongozi wameliongelea. Nafikiri baada ya Mvita, maybe constituency ya pili inayofuatilia ni Kisauni. Na ni kama sababu alizotoa ndugu yangu wa Mvita. Kwanza ni kwa sababu ya population ya watu walioko katika haya maeneo mawili. Hawa ndugu zetu ni ndugu zetu. Mimi nimezaliwa Kisauni, nimekulia Kisauni, Magodoroni ni mita 100 kutoka pale nilipozaliwa. Kwa hivyo ni nyumbani. Na nimekuwa na hawa vijana, wengine nimesoma nao darasa moja. Na wengine walikuwa waerevu tukiwa klasini kunishinda mimi. Lakini mimi nasema hii ni changamoto ambayo tuko nayo. Na ni lazima kama tuna nia hili tatizo tunaweza kulimaliza. Lakini tukicheza siasa na kutumia hawa ndugu zetu kama vigezo vya kiuchumi, basi hili tatizo tutaendelea nalo kwa muda mrefu sana. Mashirika mengi leo yamefomiwa kama vitega uchumi kutumia waathiriwa wa mihadarati. Mfano mzuri ametoa dada Hersi. Hakuna rehabilitation center ya bure. If you do not have money, you will not be able to get admitted.
Mheshimiwa, pesa mnazo nyinyi, ukituuliza hilo swali tutakurejeshea zile pesa mnazozipata
Si wenye pesa. Pesa zinaletwa na mashirika.
za maeneo bunge, kwa nini hamtengi za kujenga vituo vya kubadilisha tabia?
Katika pesa za maeneo bunge tumepewa functions mbili peke yake.
Exactly.
Tumepewa education na security. But the rest of the functions have been devolved. Ziko na watu wengine mikononi mwao. So mimi nasema, wajua mambo ya madawa ni wazungu kama wanavyosema, opium is the religion of the poor. Mtu yoyote ambaye ni maskini ndio leo ameathirika na mambo ya madawa. Lakini kama serikali ina nia, tunaweza kulimaliza hili janga siku moja peke yake.
Serikali ni nani mheshimiwa?
Serikali ni vitengo vitatu kama alivyosema Sheikh Khalifa. Lazima serikali ambao ni askari wenyewe polisi, sisi wananchi na judiciary, ikiwa tutafanya kazi pamoja. Mfano mzuri umetolewa na Sheikh Khalifa. Kuna watu walishikwa hapa wakapelekwa Amerika, wako chini ya mikono ya sheria mpaka leo. Walioshikwa Kenya siku ya pili wameshikwa Ijumaa, Jumatatu wamepelekwa kotini, wote wamepewa cash bond, wako nje. Wako nje wanafanya nini?
Wanauza,
Wanaendeleza shughuli zao za kawaida. Wewe ambaye pengine ulipa kina Sheikh Khalifa leo wanachekwa, wanaonekana nyinyi mlijidaisha kimbelembele, mukatupeleka. Tuko nje na tunaendelea na shughuli zetu. Nimekuwa pale kwa PPO juzi, magari karibu 6 ya wale walioshikwa yako pale, lakini magari ni nini wakati yule mwenye gari yuko nje? So mimi mpaka leo nasema ni sisi wananchi wenyewe, lakini the buck stops with the government hapo, kwa sababu tuko na National Intelligence Services NIS ambao wana collect information. Wewe jiulize swali moja leo, information itatolewa kuhusu a terrorist atavamiwa na ndege 10 katika pale anapokaa na atabebwa na hutamwona tena. Vipi huyu mlanguzi mkubwa ambaye anajulikana anashikwa tena, anashikwa na wajua ile kubembelezwa, yeah, with a, mnaita nini, baby sijui nini glove, wajua ile kubembelezwa, anapelekwa siku ya pili ametoka.
muuzaji.
Lakini yule ambaye pengine hata pengine si terrorist, ametajwa tu, NIS imefanya kazi yake, kapeana information kwa vitengo vya usalama, unaona amevamiwa. Na tumeona katika eneo langu la Kisauni, Mvita imefanyika mara nyingi, tumeona haya na action imechukuliwa. Kwa sababu gani? Serikali inataka kumaliza issue ya terrorism.
Naam, mheshimiwa, wacha tuchukue pumziko, tutarudi mtuambie nyinyi waheshimiwa wawili na wenzenu mmefanya nini mbali na kusema tu kama mnavyosema sasa hivi, manake tena mwajua maneno matupu hayavunji mfupa. Mie ni Lofty Matambo, shukran za dhati kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima, fundi mitambo, wapiga picha, wanasa sauti, mwelekezi wangu pamoja na mtayarishi Levis Msumba. Mungu akubariki, endelea kutazama KTN News.